Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kudra. Naam.
Nilikuwa naulizia kutokana na hotuba ya Ijumaa ulivyoongea, kuna watu ambao wameenda katika semina
Naam. Naam.
na kuna watu ambao wameshirikiana katika watu wa maulidi.
Naam.
Na hapa juzi kati hapa ya kuna yule shekhe ambaye ametoka Kenya, Awes ule pale,
Naam. Ule jamaa, naam.
alafu kuna baadhi ya mashekhe ambao walimkaribisha katika baadhi ya
Kuna baadhi ya mashekhe walimkaribisha katika baadhi ya misikiti.
sasa vipi hao mashekhe ambao wamewakaribisha na ule msikiti ambao vipi hao watu tutawafuata kweli?
Acha tu nikwambie kitu kimoja. Inna tuyura la ashqaliha taqa. Kawaida ndege zinafatanaga jinsi zilivyo. Umenielewa? Ndege zinafatana jinsi zilivyo. Mkiwa rafiki kuna venye mnafanana tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fayajal al-khabitha ba'daha fawqa ba'd. Wabaya watakuwa na wabaya. Kisha Mungu akamaliza subhanahu. Mimi sijui kama wanasomaga Qur'an. Mungu akasema fayarkumahu jamia. Atawatupa wote katika moto wa Jahannam. Wote katika moto wa Jahannam atawatupa. Ukimshirikira mtu kwenye maovu ni kwenda tu, hata ukae kimya muda mrefu, lazima kuna kitu mnafanana cha siri. Kuna kitu tu mnafanana. Hapa hivi mnaona haya matatizo tunapata ya watu washirikina. Si tulikuwa tunajua ni wale wale, ni wengi. Kuna watu wamemaliza masomo juzi juzi wanavifanya na wao. Hawa ndio wanatuletea mtihani. Wao wanakuambia ni dua tu tunafanya. Hiyo dua uliyosoma mtume hakuisoma ni dua gani? Wamefungua mavibanda, wako kwao machumbani, wanafanya nushra. Msi mnaziita ruqya, zinaitwa nushra, ndio wanafanya. Ni warafiki. Ni warafiki wao na ni watu mnawajua, ni hapa hapa tu karibu karibu wako. Eti wanakuambia wanafanya dua. Dua gani? Dua ya kuomba ujira, ya kuomba faranga? Haiwezekani. Kwa hiyo kuna kitu tu wanafanana. Hauwezi ukamkaribisha mtu wa bid'a kwenye nafasi ya sunna, haviwezekani kama. Acha nikwambieni, mnajua kitu ambacho kikubwa kibaya zaidi. Kwanza ni waongo sana. Kuna siku walisema eti huyu jamaa amekuja akawatafuta watu wa sunna afanye nao deba akawakosa. Haya yalikuwa wapi? Na nikwambia waongo wamelaniwa. Sasa sio mimi. Wako wanazagaza baadhi wale maimamu wale waliomleta. Aliwaita mfanye nao mjadala wakakimbia. Mwe mliviona wapi? Kwa sababu tabia ni uongo ndio wanafanya hivyo. Sasa Mungu alisemaje? Fanajal lanatallahi alal kadhibin. Tutafanya laana za Mungu ziwafikie waongo. Sawa? Alafu katika mabaya ya ule jamaa, hayo ndio zaidi. Anasemaga Mungu yuko kila fasi. Hayo ni mabaya zaidi ya haya ambayo amekuja kufanya. Mungu yuko kila nafasi. Na Mungu yuko mbinguni. Aamintum man fi sama an yakhsifa bikumul arda. Mungu si ndio amesema irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Hii ni moja katika ule ni hatari katika, yani katika watu wote ambao mnasikia walishagafika hapa. Ule jamaa anakataa eti Mungu hayuko huko, yuko kila nafasi. Yani yuko chooni, yani Mungu wangu. Acha tu tusiendelee huko. Yani haya ndio mmeyaona ule, fateni manini yake yote mtaona. Huyu jamani hatari kuliko watu wote. Mungu anaweza kuwa yuko kila nafasi, elimu yake muhit imezunguka kila kitu. Yeye yuko kila nafasi, alafu Mwenyezi Mungu amtume mtume apande mbinguni kwenda kufanya nini sasa? Mimi nawauliza kwenda kufanya akliyan. Si ilikuwa yuko hapa hapa, nipe hizo sala. Akampa hizo sala, si tayari vinaisha? Si vinaisha? Lakini amwambie nenda, akapanda. Alafu la ajabu, kuna mimi sijui kama wanajua nini hawa. Kuna kitu wanaitaga al-Mi'raj. Hichi kitu anakisema sana na ile barzanji kiko ndo shida. Miraj maana yake huwa suud, ni kwenda huko. Alikwenda kwa nani? Alikwenda kwa nani? Visit tu ya kawaida. Acheni hiyo. Sasa ni shida. Ni shida. Ametoka watu wanasema aliwatafuta watu, walikuwa wako wapi? Nani sema hivi? Ni uongo. Yaani wale watu ni waongo, uongo mweusi. Uongo mweusi. Kwa hiyo ukiona mtu anamkaribisha mtu katika msikiti, lazima kuna kitu tu anafanana.
Lazima kuna kitu wanafanana. Watu wa bid'a jamani, watu wabaya sana. Mlishasikia voice imetoka. Walimtaja hata Sheikh Yusuf eti alikuwa anadiriki maulidi. Kweli kabisa. Mlisikia? Ha? Mimi ni mkuya kuya ndo aliniambia. Mkuya kuya walinipa sifa mbili. Nini? Nimezuka na niko mtoto mdogo. Sawa wala la? Sheikh Yusuf akasema aliwahi kushiriki maulidi. Billahi alaikum. Hivi na huyu utahitajika kufanya utafiti? Kuna utafiti. Mimi ningeomba Sheikh, kuna mashekhe wako nje wangelisikia hili. Wangesikia hili. Kwanza wamekiri kuwa kuna mashekhe ambao wako huku kwetu wameshakubali maulidi. Wanawajua. Hii ni dalili. Ni dalili kubwa. Wakataja Sheikh Yusuf alikuwa anasoma maulidi, Sheikh Abubakar Ali alikuwa anasoma maulidi. Ni watu wawili walikufa kwa wanapinga maulidi mwisho mpaka mwisho. Uongo mtu. Kwa hiyo uongo ni sifa za watu ashabul ahwa washahawat. Washahawat. Watu wa matamanivu na shahwa. Allahu ta'ala.